Karibu sana usubscribe account ya Gold Plus TV ili wa kwanza kupata update ambazo zinahusu muziki. Leo tunakuletea bonge moja la update ambayo inahusu msanii wa Bongo Flava na nyota wa muziki wa Tanzania. Tunazungumzia legendary na president wa Bongo Flava Alikiba. Alikiba hivi karibuni ataweza kuachia album, na ikumbuke kwamba alishawahi kuahidi kuwa atakuwa na ofisi ambayo zitakuwa inahusu studio pamoja na production za kila kitu, yani inakuwa na video lakini pia inakuwa ni studio kwa ajili na pia na ofisi kwa ajili ya King Music ya kwa record label yake. Inaaminika kwamba ofisi hizo zitakuwa katika sifa zifuatazo. Kwanza, itakuwa na sehemu ya parking kwa ajili ya magari ya wateja, lakini pia zitakuwa na data projects za King Music tu na labda msanii mwingine ambaye anakuja kufanya kazi na wasanii wa King Music. Lakini pia itakuwa na vyumba vya kulala kwa kila msanii ambaye atakuwa yuko under King Music. Itakuwa na sehemu ya performance, live performance, yani msanii anahitaji kufanya live kwa siku hiyo. Lakini pia tutarajie vitu vingi sana kutoka kwa msanii huyu. Kilichofanya hii studio ichukue muda mrefu kufunguliwa, kulikuwa na uhitaji wa vifaa ambao vilikwama kulingana na corona mwaka 2020. Alikiba alitamani studio ifunguliwe 2020. Pamoja na ambao ilikuwa inafanywa design pamoja na kuna bwana mmoja anamuita international designer ambao anafanya kazi na Alikiba, ni kama designer wa Italy. Sasa baadhi ya vitu viliagizwa vikiwa viko nchi za nje, vilishindwa kufika nchini kwa sababu ya corona na viliagizwa kutoka Germany. Ikumbuke kuna kipindi hata Tommy Flavour aliweza kutolewa ufafanuzi kipindi huko kwenye interviews mbalimbali anafanya na kwamba hizi studio zitakuwa released soon, lakini fresh. Naona sasa kwa Alikiba anaamua atumie nafasi hiyo kwenye hichi kipindi ambacho anahitaji kufanya album, ndio maana ameweza kutengeneza connection na watu mbalimbali pia. Lakini pia sasa hivi unaona yuko karibu na waziri wa habari na sanaa kwa lengo la kutafuta attention kwanza. Lakini pia unaona ameweza kucheza mpaka nyimbo za WCB kuonyesha tu na show respect ili kuna mapokezi makubwa. Na huu unamuona kwenye picha ndio aliyetengeneza hizo studio za King Music ambazo zitaitwa.